Tanzania, Gaddafy Khalifa Amili Adni, wananiita shule Aden Dastan Komba, nikiwa katika ardhi ya Songea, na katika ardhi hii ndio pale pale nilipozaliwa. Aisha Mashauzi asema kitovu changu kilipozikwa hakuna asiyepajua, hakuna anayepajua ila sio kwangu. Kitovu changu kilipozikwa mpaka leo naonyeshwa watu wanapajua. Pia mimi nimepajua na wewe utapaona leo. Na mimi wakati nazaliwa naambiwa manesi waliniacha wakasema nimeshakufa zamani. Aliingia bibi yangu binti Fulko, binti Idi Benadeta, akawaambia hapana, huyu ni wa kiume, huyu kachoka. Sikataki kumalizia stori yote, twende ukamwone bibi yangu na ukajue stori yangu ilikuwaje na ilikuwaje mpaka leo niko hapa. Asante. Naam bibi. Kwema bibi yangu.
Sijambo, habari siku nyingi.
Salama bibi. Naam bibi, nimekuja hapa mjukuu wako, nadhani ni mara yangu kama unavyoniona, na nasikia niliondoka huku nikiwa bado mdogo na najifunza kutembea, ila mpaka leo nimekuja na nikawa nimefika, nimejaribu kulima mpaka hizo sehemu.
Ndio.
Hebu tupe habari ilikuwaje kuzaliwa kwangu na
Ilikuwa kuzaliwa kwako kulikuwa watu kuzaliwa kama wengine, lakini mambo chenye walitaka kunifanya
Wanelisi ndio.
wanelisi hospitali wakamchukua mtoto huyu wakamvirigia wakamtupia kama kule, wakamshu
Yaani mimi wakanichukua wakanitupia pembeni.
kama pembeni.
Naam.
Kweli penye niliingia kwa sababu fundisho nilipata Peremio.
Ndio.
Sasa nakaona pale hawa itakuwa kama Peremio, nakakimbia kufika pale, ilikuwa mtoto hivyo hivyo, nakafika amechoka, utakuja baadaye.
Pelamio ilikuwaje?
Basi kufika baadaye amekufa. Na sasa niliona lile fundisho nilipata kubwa sana. Penye niliona hapa yale yale ya Peremio, basi nalikimbia na mpaka pale nikawaambia, jamani, mtoto wa kiume anachoka haraka sana. Haya, mimi nimezalisha sana, lakini sisi tulizaliaga majumbani, hatukuzaliwa sisi hospitali.
Ndio.
Nyinyi sasa hivi mtoto wangu kweli walimchukua wakamtungika wakamuinimisha kichwa juu chini, miguu juu, wakaanza kumpiga kwenye nyayo, wakapiga wakapiga, namuona analia. Nakawauliza, je, mlisema huyu mpaka mkamwacha kule? Hawakusema kitu, aliomba tu basi, tumekosa bibi hilo, kwa sababu kwanza niliona Peremio hivyo hivyo, nimeuguza mgonjwa wangu anazaa mtoto mtoto wako amezaa kweli, amechoka, kwenda pili amechoka, na kwenda saa tatu anasema mbona amekufa? Kwa nini msiniambie toka wakati huo? Sasa fundisho lile nilipata Peremio, ndio nikafika hapa nikaona yale yale wanataka kunifanyia, nakaingia.
Sawa sawa. Naam.
Mimi siwezi kuogopa. Kweli nilimsaidia leo mtoto wangu mpaka leo anakuja leo kunilimia na shamba langu. Hapo nimefurahi sana. Ningefanya yale yenyewe walinifanyia, angekuwa amefika leo.
Ningekuwa sipo, nisingekuwepo yani.
Angekuwa siku sana.
Mwaka 94 nikiwa najifunza kutembea niliondoka. Wewe ulikuwa wapi kipindi hicho ndio nachukuliwa?
Hapa hapa nilikuwa hapa hapa penye nimekaa hapa nilichukuliwa.
Nachukuliwa na bibi na wewe ulikuwepo?
Hapa hapa. Mimi sikuwepo, nilikuwa Dar es Salaam.
Ulikuwa Dar es Salaam. Ndipo nikaja kuchukuliwa. Mimi najifunza kutembea.
Kweli alipita paka na mama paka Dar es Salaam akanikuta. Nasema mama, mimi nakwenda nyumbani. Nilimuuliza kwa vipi, anasema kule baba chenye kisema mama amechukia, ndio mimi amenichukua. Alifika kuniaga Dar es Salaam.
Sawa sawa, mama yangu huyo.
Na mtoto akasema basi mtoto wangu mimi nitamuona tena huyu. Anasema mama utamuona.
Naam, ilikuja ukanionaje au alikuja tena yeye mama huyo hapa?
Alikuja kwanza akaniletea picha.
Alikuja mwaka zamani. Alileta picha yangu
Akasema muone nani yule. Nakaona nakashanga mkubwa namna hiyo.
nikiwa bado mdogo mdogo hapo miaka kama 10 10.
Mdogo mdogo Basi kweli alifika mama mpaka hapa, takamuona, akafika kusema Adeni atakuja tu, uwe usifike.
Alikuja akiwa na mdogo wangu wa kike.
Mama usilie, atakuja tu Adeni. Kweli nimemuona amefika.
Alikuja akiwa na shungi sijui jabu, alikujaje yani?
Alifika Kiislamu tu, mimi na mimi sikumjua.
Ndio.
Alifika penye ebu ebu hapa, akasimamisha hapa, anatoka. Ndiye akajitaja yeye mwenyewe, mama usishangae mimi mama Adeni.
Naam.
Nikamkimbilia pale nikamdaka. Kwa hiyo tulikaa chini. Ndiye akaniambia, mama usifikirie sana Adeni atafika.
Ndio.
Akimaliza masomo nitamleta mimi mwenyewe, usiseme yule amepotea. Pale aliniambia mtoto wangu marehemu.
Sawa sawa.
Sina zaidi lakini
Baada ya hapo mama ukasikia taarifa zake ikawaje?
basi tumeacha tu, tumetekaa.
Akafariki baba yake Adeni.
Akafariki babake Adeni.
Mwaka gani huo?
Sasa miaka yenyewe sisi tuna 2012
2012 mwezi wa 5 tarehe 30.
akafariki. Basi wakapeleka ripoti kwa mama yake Adeni, akasema kwa ndugu zake mama yake Adeni. Wenyewe walisema tu tupeleke kwa mama yake Adeni, na wenyewe wakarudisha, mbona bibi yake mwenyewe yuko kitandani tu. Hayo tuliyasikia.
Nikawa mama na yeye akawa anaumwa.
Anaumwa,
Baada ya hapo mama na yeye huo huo mwaka akawa amefanyaje?
amefariki.
Baada ya kusikia mama amefariki, nyinyi mlisemaje yani?
Sisi hatukusema kitu chochote, tulisema tu sasa mtoto hiyo basi yeye hatafika tena kwetu.
Mkajua sitofika. Japokuwa mama alikuwa amewaambia kwamba mtoto atakuja.
Hayo ndio hatukuyaweka, tulisema tu aifukuzia kuku basi.
Kwa hiyo toka hapo ikawa mambo ndivyo yalivyo. Hapo nastopishia hapo.
Wabani humo ndio wazimu inaonekana
Naam. Baada ya hapo akawa bibi, akawa babu, wakawa wamesikia kuwa mama amefariki, na mama alikuwa ameacha ahadi, akawa amewaambia maneno au mjukuu wenu nitamleta ambaye ndiye mimi.
ndio
Wakasema kwamba nitamleta, ila baadaye wakasikia mama amefariki, wote waliumia.
ndio
Wakasema basi hapo huyu Adeni hatutamuona tena.
hawezi
Ila ahadi ya Mwenyezi Mungu ni ahadi. Ukifanya makubaliano na Mwenyezi Mungu umefanya.
sana
Hakika ya mama alikuwa ni miongoni mwa wema na aliishi nao kwa salama.
sana
Ndivyo ilikafikia mwaka 2015 nikiwa na miaka 20 na kitu, ninakuja aliyakuwa tuliacha kuonana nikiwa najaribu kutembea.
sana
Tumefika hapa, nimefika hapa, wakasema ni kweli alisema atamleta, na nikamwambia na nimeletwa kweli kwa sababu ya wema wa mama. Kaka zangu waliokuwa wamelelewa na mama kidogo wakasema alikuwa mwema na wao wakanibeba.
sana
Kwa hiyo ule wema wake, wema hakika ya wema uozi.
sana.
Basi mpaka leo nimefika 2015. Hakika nililima sehemu hii. Nililima sehemu hii, sio kwamba nikasema tu nakuwekea alama hii sehemu nikailima na.